Watu wanafungulia masinki yao huko, watoto muda mwingine wanachezea, wenye nyumba wetu wengine ukiwaambia ndo hivyo hawajali. Serikali za mtaa nazo zianze kubana nyumba hadi nyumba, kwa sababu hii ni hatarishi. Hapa tuna watoto wadogo, mtoto kaumwa kipindupindu, UTI haziishi kila siku.
Kipindi cha mvua kinanyesha, watu wanatiririsha, wanapeleka kwenye mitaro, lakini pia hata kiangazi hiki kuna watu wanatiririsha usiku. Watu wanapopewa ramani za kujenga, ni lazima maafisa afya lazima wanakuja, kila mtu anatoa ushauri wake kulingana na kitengo chake.
Ni makosa makubwa kutiririsha maji machafu, iwe wakati wa mvua, iwe wakati ambao sio wa mvua, ni makosa makubwa. Na nitoe onyo kubwa kwa watu wote wenye tabia hiyo. Kiukweli tutakapowakamata sasa hivi, tutawakamata, tutawaweka ndani, tutawapeleka mahakamani na kuchukuliwa hatua kali. Kupitia Benki ya Dunia tumepata miradi minne: mradi wa stendi mbili, stendi ya kule Dodoma, stendi ya kisasa pale Mbulu, lakini pia barabara kilomita 19, lakini mtaro wa kuondoa maji yote yanayotuama hapa mjini. Hii zote pesa zitatoka Benki ya Dunia.